Walaqad istuhzia birusulin min qablik, kwa hakika wamefanyiwa istihzai mitume wengi niliowatuma kabla yako Muhammad. Fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, yakawathibitikia yaliyoamuliwa na Allah wale waliofanya istihzai katika wao, matokeo ya istihzai zao yaliyowafika. Tunaondokea hapo kwenye aya ya 8, waqalu laula unzila alayhi malak, wanasema kwa nini hakuteremshwa pamoja naye malaika? Kwa nini huyu anayesema ni mtume wa Mungu hakuambatishwa na malaika? Maana Mungu alionao huko ni malaika. Yeye huyu jamaa tunamjua, kazaliwa hapa hapa, kaishi hapa hapa, kakulia hapa hapa, leo anadai yeye mtume wa Mungu, tutaamini vipi? Basi yoyote katika sisi anaweza akadai na yeye mtume wa Mungu, tutamuamini vipi? Basi kiletwe kitu kitakachotusaidia kuamini kuwa huyu ni mtume wa Mungu. Angalau angeshushwa na malaika basi akaambatana naye katika shughuli zake za dawa, akatia nguvu pale ambapo watu hawajaamini, malaika aseme huyo ni mtume kweli, na anayoyasema katumwa na Mola wake. Yani waqalu laula unzila alayhi malak, maana yake halla unzila ala Muhammadin malaka, ala Muhammadin malakun, kwa nini hakuteremshwa kwa Muhammad malaika? Yashhadu nubuwatahu wa sidqahu, malaika ambaye atuthibitishie kwa ushahidi utume wake na atuthibitishie ukweli wa maneno yake anayoyasema. Walaula, na neno laula bimaana halla litahdidi, maana yake halla, mbona hajateremshwa. Laula, mbona hajateremshwa. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, maana yake laula unzila alayhi malak, halla unzila alayhi malakun bihaithu narahu, kwa nini hajateremshwa pamoja na Muhammad malaika ambaye na sisi tunamuona? Bihaithu, kwa namna ambayo narahu, na sisi tumuone. Malaika anashuka, Jibril ndo anaoleta wahi, lakini akija haonekani na mtu. Wao walidai kwa nini asije malaika ambaye na sisi tunamuona? Wayukallimuna, tena huyo malaika awe na access ya kuongea na sisi, akisema tunamsikia. Aje malaika afuatane na Muhammad anayedai mtume wa Mungu, wayukallimuna, aongee na sisi huyo malaika, annahu nabiyun, huyu mwenzenu ni nabii kweli. Wa hadha min abatilihim, na maneno haya ni katika batili zao makafiri waliokuwa wanatoa, almuhaqiqatu, zilizokuwa zinathibitisha ukafiri wao, wanaongea maneno ya ovyo. Wa khurafatihim, na ni maneno yaliyokuwa yanatokana na mazao ya akili zao. Almulafaqa, maneno ambayo hayaingii hata katika utu ukiyapima, maneno mabaya. Allati, ni maneno ambayo yataallaluna biha, wanayatumia kama ni sababu za kumkataa huyu mtume. Sababu zao ni kwamba anachokidai huyu jamaa anaweza akakidai yoyote yoyote, anaweza akaibuka akasema mimi mtume. Kwa nini asiwe na ishara itakayotusaidia kujua huyu kweli mtume wa Mungu, ili nafsi zetu zikatulia, tukakubali, tukaamini anayoyasema.
Walikuwa wanatumia hoja kama hizo, wanaita Kiswahili hoja za nguvu. Sio nguvu ya hoja, hawategemei nguvu ya hoja, yaani hawatengenezi hoja ambayo ile hoja yenyewe ina nguvu ya kumshawishi mtu kukubali, lakini wanatengeneza mambo wayalazimishe yakubaliane na wanachokidai. Kwa hiyo hizi walikuwa wanatengeneza kama ndo hoja, kwa nini tunampinga Muhammad? Kullama daqat alaihim alhiyala, kila wanapofanya hila na hila zao zikafeli, wakawa hawafanikiwi. Waayayat bihim alilal, na kila wanapotengeneza sababu pia zikafeli, wao wanatunga jambo jingine. Wanaweza kufanya hili likawa halikufanya kazi, wakatunga jingine lisifanye kazi, lakini walikuwa wanajituma, hawaishiwi na sababu. Walau anzalna malakan, Allah anasema walau anzalna malaka, na lau kama tungeliteremsha malaika akawa ni mjumbe wa kufikisha ujumbe wetu kwa watu, la qudhiya al-amru, hii kesi ingelimalizwa mapema, bimaana hawa watu wangeangamizwa. Na sababu gani waangamizwe? Kwa sababu watu wanapodai muujiza, Allah akatenda akatekeleza madai yao kwa kuufanya huo muujiza, wakikufuru baada ya hapo Allah huangamiza, huwapa adhabu. Na hili walilokuwa wanalidai sio kwamba Allah anashindwa kulifanya, angelifanya, lakini bado wangelikufuru tu. Ndo kama hiyo aya ya juu ilivyosema, hata wangeletewa kitabu kilichokwishaandikwa kutoka mbinguni wakakishika kwa mikono yao, wangekataa tu baada ya kukiona, wakasema tumefanyiwa uchawi. Wamedai malaika, Allah ana uwezo wa kumtuma malaika akamfanya kama mtu akaja akahubiri, lakini bado wangepinga. Na kama wangepinga baada ya kuomba muujiza na muujiza ushafanywa, ingekuwa ni sababu ya kuangamizwa, na Allah hakuwa na haja ya kuangamiza mapema. Kwa hiyo wamedai, Allah hakutenda madai yao, hakuyatekeleza. Na sababu ya kutokutekeleza akasema, walau anzalna malakan, na lau kama tungelituma malaika, la qudhiya al-amru, kesi yao ingelikuwa imemalizwa mapema, tungelishawaangamiza. Yani maana yake lau anzalna almalaka kama iktarahu, lau tungelimtuma malaika kama walivyodai wenyewe, waayanuhu, wakamuona kwa macho yao huyu malaika, thumma kafaru, alafu wakakufuru baada ya kumuona, la haqa ihlakuhum, wangelilazimika kuangamizwa, ingethibiti kuangamizwa kwao. Kama jarat adatullahi, kama ilivyopita dasturi ya Allah huko nyuma kwa umma zilizopita, bi anna man talaba ayatan, yoyote katika wanadamu anayedai muujiza wake, washapita umma za zamani wamedai wenyewe miujiza, wakapewa na sharti, walipovunja sharti wakaangamizwa. Hiyo ndo ada ya Allah. Kama jarat adatullahi, kama inavyopita ada ya Allah, bi anna man talaba ayatan, mtu anayedai muujiza, thumma lam yu'min, halafu wasiamini baada ya muujiza kutekelezwa, ahlakahu Allahu halan, Allah humwangamiza papo hapo. Kwa hiyo na wao wanadai jambo kama hilo, Allah uwezo wa kulitenda hilo anao. Kama baada ya kudai wangetendewa walichokidai halafu wakakufuru, ingekuwa ni sababu ya kuangamizwa kwao, na Allah hakutaka kufanya hivyo kwa sasa. Thumma la yunzarun, na wala wasingepewa muda, wasubirie labda miezi miwili, mwaka mmoja au siku tatu. Wameomba jambo, wanapewa masharti, mnaomba lakini mkikufuru tutatia adabu. Haya, tuletee. Likiletwa wakikufuru wanaangamizwa.
Thumma la yumhaluna wala yuakharuna, wasingelipewa muda wakasubirishwa kidogo au kucheleweshwa mpaka baada ya kitambo fulani. Wal ayatu, na aya hii, katalili liadami ijabati talabihim, aya hii ameiweka Allah kama ni sababu ya kutokujibiwa madai yao. Wamedai mengi, lakini Allah huyapuuza, hayatekelezi, kwa sababu wakitekelezewa wanayoyadai wanaharakisha kuangamizwa kwao. Fa innahum fi dhalika iqtirah, fa innahum fi dhalika liqtirah, hawa jamaa katika madai yao haya waliodai, kalbahithu an hatfihi bidhilfihi, ni kama mtu anayetaka kujiteketeza mwenyewe. Na Allah hakutaka hawa awaangamize kama alivyoangamiza waliopita zamani. Walau ja'alnahu malakan, na kama tungejalia kuleta mtume malaika, la ja'alnahu rajula, tungemfanya katika sura ya mtu. Walau ja'alnahu malaka, kama tungejalia mtume malaika, la ja'alnahu rajula, tungemjalia katika sura au umbo la mtu. Yani maana yake, lau ja'alna rasula malakan, kama tungejalia mtume tukamtuma kwa hawa watu mtume wa kimalaika, malaika tukamfanya mtume kwa watu, lakana fi surati rajulin, angelikuja katika sura ya mtu. Liannahum la taqata lahum ala ru'yati almalaki, wanadamu hawana uwezo wa kumuona malaika kwa umbo lake kama alivyoumbwa. Yani akija mmoja tukamuona tunakufa sote kwa kumuona tu, kabla hajafanya action yoyote tunakufa sote. Sasa ili akopu na mazingira ya watu, Allah angezimua ile hali, angemleta kwa sura ya mtu, ikawa ni wepesi kuamiliana naye, wakavumilia kuwa naye. Akija malaika kwa sura yake malaika, shida. Huyo mtume alipomuona malaika kwa sura yake malaika siku ya kwanza, karudi kwake anasema na homa, dathiruni dathiruni, sio mchezo. Na yeye ndo kaandaliwa kuwa ni mtume wa Mungu, katolewa kila kitu katika vyenye udhaifu wa binadamu, lakini alipomuona na yeye hali yake haikuwa nzuri. Sasa kama wanadai aletwe malaika, Allah anao uwezo wa kumleta malaika, lakini kwa mazingira ya watu na hali zao, malaika angekuja kwa sura yao, sura ya watu. Lau ja'alna rasula malakan, kama tungemjalia mtume malaika, lakana fi surati rajulin, angekuwa katika sura ya mtu. Liannahum la taqata lahum ala ru'yati almalaki fi suratihi, kwa sababu watu hawana uwezo wa kumwangalia malaika kwenye sura yake aliyoumbiwa nayo, anatisha. Wala labasna alaihim ma yalbisun, na tungeliwachanganyia, tungewawekea maumbo, formation kama walionayo wanadamu, zile tabia za kibinadamu binadamu ndo wangeonekana nazo. Yani la khalatna alaihim ma yukhallituna ala anfusihim, hao malaika kama tungeliwaleta kama mitume, tungewachanganyia yale ambayo tumeyachanganya na wanadamu, tungewatengenezea hali ambazo wanadamu ndo wako nazo. Sasa hiyo kazi yote ya nini? Wa ala duafaihim wa ala duafaihim, wangekuwa wale malaika wako katika udhaifu walionao wanadamu, hali walizonazo wanadamu, na wao ndo wangeonekana nazo, ili wanadamu wahimili kuonana nao. Hawawezi wanadamu kuwaona malaika kwa sura zao walizoumbiwa. Fa innahum law ra'au almalaka fi surati linsani, Kwa sababu hawa watu wangemuona malaika katika sura ya binadamu, qalu, wangesema hadha insanu, huyu mwanadamu, sisi tunataka aje malaika. Walau raau malaka, kama wangemuona malaika fi surati insani, kaja kwa sura ya binadamu, laqalu, hawa watu hawaishiwi na hoja, wangelisema hadha insanun walaysa bimalakin, huyu mwanadamu sio malaika. Wangefanyiwa kitu cha kuwapa wao amani na utulivu, wasitishike, wasiogope, wasije wakafa. Lakini wangefanyiwa hivyo, wangehoji wakasema, tumetaka aletwe malaika, mbona kaja mtu? Maana ndo mtu haishi hoja. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, lau atahum malakun, kama angewajia malaika, ma atahum illa fi surati rajulin, asingekuja malaika huyo ila kwenye sura ya mtu. Liannahum, kwa sababu watu la yastati'una an-nadhara ila almalaika, hawahimili, hawana uwezo wa kumwangalia malaika kwa umbo lake aliloumbiwa. Hawana uwezo wa kumwangalia malaika kwa umbo lake aliloumbwa nalo. Mina nuri, kwa sababu malaika kaumbwa kwa nuru. Hawana uwezo walioumbwa kwa udongo wakamwangalia kiumbe aliyeumbwa kwa nuru. Thumma qala taala, alafu akasema Allah mtukufu, tasliyatan linnabii sallallahu alayhi wasallam, kasema maneno yafuatayo Allah kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam, akaambia hii ndo dasturi ya kazi ya utume, unapaswa uwe na uvumilivu. Walaqad istuhzia birusulin min qablik, wewe sio wa kwanza kufanyiwa kejeli na watu kama hivi. Walaqad istuhzia birusulin, walishafanyiwa istihzai mitume wengi tu niliyowatuma, min qablika, kabla yako. Hii ndo dasturi, wote wenzako niliyowatuma wanakumbana na changamoto kama hizi kwa watu. Kwa hiyo na wewe uvumilie kama walivyovumilia wengine. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, na wewe kuwa na subira kama walivyosubiri wale mitume waliofanya kazi zao kwenye mazingira magumu, na wewe vumilia. Walaqad istuhzia birusulin min qablik, kwa hakika walishafanyiwa istihzai mitume wengi waliokuja kabla yako. Yani wallahi laqad istuhzia, wallahi laqad istahzaa alkafirun, tunaapa kukuthibitishia makafiri wamefanya istihzai min kulli lumami, katika umma zote zilizopelekewa mitume wamefanya istihzai biambiyaihim, kuwafanyia manabii wao. Sio wewe ndo unafanyiwa hivi vituko kwa mara ya kwanza. Hii ndo dasturi, watu hawafanani, wengine wazuri, wengine wamepinda. Wallahi wamefanyiwa istihzai mitume waliotumwa kabla yako na makafiri, alladhina bu'ithu ilaihim, mitume ambao wametumwa kwenda kuwalingania watu wao, hao watu wao huwafanyia vituko. Wahaqa billadhina sakhiru minhum, na katika dasturi mwenendo wa Allah, istihzai ikizidi huwathibitikia wale wanaofanya kejeli katika hao watu, makanu bihi yastahziun, yale wanayoyafanyia istihzai. Wanafanya fujo mpaka Allah anaamua kuwatia adabu. Kwa hiyo na watu wako hawataacha kufanya fujo mpaka wastahili adabu. Sasa kwa sababu Allah kasikiliza maombi ya mtume wake Muhammad, yeye mtume kaomba umati wake usifanyiwe maangamizi kama waliofanyiwa watu waliopita, adhabu yao wasubiriwe mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hapa kilichojiri, adhabu ndogo ndogo tu wamepata. Wameunda majeshi wakapigana vita, wakauawa vitani, wengine wakatekwa, Dola zao zikaanguka. Hizi ndo adhabu ndogo ndogo walizozipata duniani kwa umma huu wa mwisho. Hayakuja yale maangamizi kama yaliyotokea kwa Adi, Thamud, Firauni na wengineo. Lakini mtume wetu ameambiwa huu ndio utaratibu wa kazi hii, ina usumbufu, ina magumu yake. Walaqad istuhzia birusulin min qablika, kwa hakika walifanyiwa istihzai mitume wengi waliokuja kabla yako. Wallahi laqad istahzaa alkafirun, wallahi wamefanya istihzai makafiri, min kulli lumami, katika umma zote ambazo zilipelekewa mitume, zilifanya istihzai umma za makafiri, biambiyaihim, kuwafanyia manabii wao, alladhina bu'ithu ilaihim, waliotumwa kwao. Makafiri waliwafanyia istihzai mitume waliotumwa kwao. Fahaqa billadhina sakhiru minhum, ikawathibitikia wale waliofanya istihzai miongoni mwao, ma kanu bihi yastahziun, matokeo ya zile istihzai walizozifanya, waliangamizwa. Yani ahata wa nazala bihaulai almustahziin, iliwazunguka na kuwashukia wenye kufanya istihzai hawa, birusuli, kuwafanyia mitume, aqibatu istihzaihim, natija, matokeo ya ile istihzai yao, fujo walizozifanya, matokeo yake yakawarudia wenyewe. Wa fi hadha, na katika maneno haya ya Allah, wa fi hadha al-ikhbar, katika taarifa hii aliyoitoa hapa Allah, tahdidu lilkufari, ni makemeo kwa makafiri waliopo zama hizi, hawa walioletewa mtume wa mwisho. Wenzao huko nyuma walifanya haya haya, hatimaye wakaangamizwa. Kwa hiyo ni angalizo na hawa wanalitafuta hilo ambalo liliwafika wenzao. Qul, sema ewe mtume. Allah akamwamrisha mtume wake, qul, sema, uwaambie watu wako, siru fil ardi, hebu tembeeni katika ardhi, utalii huo. Siru fil ardi, hebu tembeeni katika ardhi ya Allah hii, kwenye maeneo ya kihistoria. Nyinyi mpo Maka, lakini mnajua Iram ulikuwa ni mji maarufu wa kibiashara, ulikuwa na nguvu ya kiutawala. Kaangalieni sasa hivi umebakia magofu na ishara tu kwamba waliishi watu hapa zamani. Kulikuwa kuna watu wa Adi, mnajua maeneo walioishi, ilikuwa ni dola kubwa kwa wakati wao, super power, walivuma katika historia ya dunia hii. Lakini kaangalieni athari ya maeneo walioishi, wamebakia hadithi, hawapo. Sasa tembeeni mujifunze. Qul, sema ewe mtume, anaambiwa mtume wetu Muhammad awaambie watu wake, siru fil ardi, hebu tembeeni katika hii ardhi, utembezi wa kiutafiti, muwe na akili zenye mazingatio. Thumma nzuru, halafu katika kutembea kwenu mutafiti, kaifa kana aqibatul mukadhibin, mwisho wa watu waliopelekewa mitume wakakadhibisha ulikuwaje mwisho wao? Nyinyi mmeletewa mtume, mnamchezea, mnamkadhibisha, mnamsumbua. Jambo mnalolifanya walishalifanya waliopita kabla yenu. Miji yao sasa hivi imebakia historia. Hebu tembeeni mukaangalie athari ya miji ya watu waliovuma kabla yenu, mwisho wa kejeli zao uliishiaje? Na nyinyi mnataka muendee huko. Siru fil ardi, tembeeni katika ardhi. Thumma nzuru, halafu mtembee kiutafiti, mutume akili zenu, muzingatie kaifa kana aqibatul mukadhibin, ulikuwaje mwisho wa wenye kukadhibisha. Yani qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai almustahziin asakhirin, waambie hawa watu wenye kufanya kejeli na maskhara kwenye dini. Waambie safiru fil ardi, hebu safirini, tembeeni katika ardhi. Kutembea kwenu kuwe na malengo. Fanzuru, mutembee kiutafiti, muangalie. Wataamalu, na mzingatie. Madha halla bilkafarati qablakum, kipi kiliwasibu makafiri waliokufuru kabla yenu. Tembeeni kwenye miji ya zamani ambayo mnajua historia zake, halafu mkajifunze. Wenzenu hao ambao wamebakia hadithi wamesibiwa na nini? Minal iqabi, katika adhabu. Wa alimi aladhabi, iqab ni maangamizi walioyapata. Wa alimi aladhabi, na adhabu inayouma. Piteni kwenye miji ya kihistoria muangalie hali wenzenu walifanya mnachokifanya nyinyi, hatimaye yakawafika ya kuwafika. Mkitembea kwenye hiyo miji mkaona athari ya mabaki ya miji yao, litaatabiru, mkizingatia mtapata, mkifanya utafiti mtapata mazingatio kwenye akili zenu. Litaatabiru, ili mzingatie, biathari man khala min al-umami, mupate mazingatio ya waliopita katika umma za zamani. Kaifa ahlakahumullahu, namna gani Allah aliwaangamiza. Wa asbahu ibratan lilmu'tabirin, wakabakia mpaka sasa ni somo kwa wale wenye kujifunza, ni mazingatio kwa wale wenye akili za kuzingatia. Waliishi watu wakawa na mali nyingi, uchumi mkubwa, matajiri mno, maisha ya raha, hatimaye wakabakia historia, hadithi tu, hawapo. Sasa na nyinyi hebu tembeeni kwenye hiyo miji ya kihistoria ambayo munaielewa. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billaili afala taqilun, nyinyi watu wa Maka mnapita kwenye miji hiyo asubuhi na jioni, munaona athari za miji iliyovuma zamani na mnaiona hali yake ilivyobaki sasa hivi, magofu na athari chache za mbali kwamba hapa palikuwa mji. Sasa nyinyi hamzingatii, hamna akili.